Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana wala fahma lana illa ma alhamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tuko katika masala ya kuelezea alwudhu, wudhu. Na udhu tumeingia katika kuelezea nguzo za udhu, na nguzo za udhu tumeelezea nia, na tukaelezea umuhimu wa nia katika Uislamu, na tukaeleza kwamba hii ni nia ina hukumu saba. Kwanza, haqiqatuha, hakika ya nia nini? Yani nia ni nini? Tukasema nia ni kukusudia kitu pamoja kukutamani yale makusudio yako na kukifanya. Na hii au hili lafasiriwa na neno la Waswahili wakati unapomfanyia jambo ambalo kwamba alikilitarajia siku zote, akwambia wewe kitambo nia yako si nzuri, au nia yako mashallah, angalia Mungu amekutimizia nia yako. Siku zote ulikuwa watamani kitu fulani, Mungu amekupa kwa ile nia yako. Kwa hiyo ikaonekana hapa nia ni kukusudia. Jambo la pili, hukmuha, nia ina hukumu gani? Nia hukumu yake ni lazima. Mara nyingi hii nia huwa ni lazima, ila ikiwa ni katika baadhi ya masala maalumu kama katika kumuosha maiti. Anayemuosha maiti ni nia, ni sunna kutia nia ya kuwa yeye wamuosha ule maiti, lakini lao hatotia nia itasihi kule kumuosha maiti. Na katika ajabu ni kuwa kumuosha maiti ni lazima, nia yake ni sunna. Kumtawadhisha maiti ni sunna, nia yake ni faradhi. Ina maana kwa mtazamo hunu tutakapokuja kuelezea hapa kwamba katika sharuti za nia ni lazima yule mwenye kutia nia awe ni Muislamu. Maiti aweza kuoshwa na asokuwa Muislamu na ikasihi, kwa sababu hailazimu nia katika kumuosha maiti, ni sunna nia katika kumuosha maiti. Lakini yule kafiri atakaye kumuosha yule maiti ambaye ni Muislamu hawezi kumtawadhisha yule maiti. Kwa nini hawezi kumtawadhisha? Kwa sababu nia ya kumtawadhisha ni lazima. Kwa hiyo yeye kafiri si mtu wa kutia nia, lakini kumuosha waweza maiti yako ukaoshewa naso kwa Muislamu na itasihi. Mathalan, wewe hauogopa kuosha maiti. Kuna watu hucha maiti. Mtu hucha maiti, maiti atakufanya nini? Maiti mwambia bwana, nenda kule kanchukulie kitu fulani, lakini kile chumba kina maiti. Mimi na maiti bwana hatusikizani. Alikufanya nini we maiti? Umuogopa bure miskini. Wakuogopewa ni huyo alokuwa haya zai kukutia makofi akakushika koo. Ha, maiti atakufanya nini miskini? Yeye amewekwa kwenye ubao, kwenye kitanda, pangine miskini kunguni humla, hata kusema hawezi. Maana kuna maiti mingine wadhalilishwa na maiti, ukaenda ukamuona amewekwa kwenye kitanda cha usutu, usutu umemuingia kwenye mwili, umemuumiza.
Nini? Kwamba hawezi kusema, basi wekeni hapa, wewe waweza kulala hapo? Maiti yuhtaramu kahuwa hai, huheshimiwa kama anavyoheshimiwa mtu aliyokuwa hai. Hatukwambii mweke AC na kitanda kizuri, lakini mweke mahala ambako kwamba utakuwa umempa heshima yake kama maiti. Sio mweke kwenye kitanda kina na kunguni au chumba kina na mbu, au saa ingine uende ukamkuta kwenye chumba panya wamempanda au makombo mwiko wamtambaa kila sehemu. La, haifai, taka heshimiwe. Haya, ubaya zaidi umtukue ukamtie kwenye firiji, waitaje zile mochari, ndio cold store, ufanya kama samaki, haifai. Fai maiti ya Kiislamu uende ukaitie kwenye mochari uiweke siku mbili tatu hata nusu saa. La, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia ikramul mayiti dafnuhu, kumtukuza maiti ni kumfanyia bidii ukamzika. Kwa hiyo nia aghlabu huwa ni lazima katika kila ibada. Kwa nini ikawa ni lazima? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia innamal a'malu binniyat. Tafsiri yake kusihi amali yoyote ni kwa kusihi nia yako, kwa maana ni kwa kutia nia yako. Kwa hiyo amali yoyote, ibada yoyote, lazima utie nia. Nia sehemu yake ni wapi? Nia sehemu yake ni moyoni, ndiyo sehemu ya nia. Hii ni la tatu, mahalluha, sehemu ya nia. Sehemu ya nia ni moyoni. Kule kutamka ni sunna, si lazima. Kama tulieleza kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa yuwafanya hija alisema nawaitul hajja wa ahramtu bihi lillahi ta'ala labbaik allahumma bihajjatin. Alinuilia kwa moyoni, akatamka kwa ulimini. Kwa hiyo kule kutamka ndo ukaambiwa ni sunna kwa kukisia wakati wa hija. Hija ni ibada, swala ni ibada, saumu ni ibada, zaka ni ibada, na vitu vingine vyote ni ibada. Ndo tukakisia madamu kule Mtume aliweza kutamka na kwingine huwezi kukatazwa ukaambiwa la, hii kwenye hija tu, mpaka ije nafsi sarih, iko wazi clear ya kusema la, Mtume amesema musitamke nia sehemu nyingine. Na huku kutamka yamsaidia huyu ambaye kwamba ilikuwa hajui namna ya kutia nia. Kwa mfano, kuna watu hawajui kwamba kuketi itikafu msikitini kwa muda mchache tu wahesabiwa wewe ni kama umeacha shingo huri, yani umemwacha mtumwa huri thawabu zake. Sasa atajuaje nia ya kutia itikafu? Ndipo pale ukaona pangine ni uzuri ule shekhe awaambie, semeni nawaitul i'tikafa lillahi ta'ala, nimetia nia kuketi itikafu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kumfundisha yule ambaye kwamba hajui. Sasa kule kusema ni kuweza kuukumbusha moyo wako kwamba wewe wafanya jambo fulani, lakini si lazima useme pale unaposwali Allahu Akbar. Malengo iwe wakati unasema Allahu Akbar, yani mimi naswali adhuhuri au naswali isha raka nne hali ya kuwa ni maamuma, kwa kusema Allahu Akbar, ndiyo nia. Lakini sasa ikiwa uona wewe itakuwa tabu, ndio pale uzuri useme usalli fardhu salati ishai arba rakaati lillahi ta'ala ma'muman Allahu Akbar. Kwa hiyo huambiwi wewe la haifai, hatukwambii haifai, tukwambia ni uzuri ikiwa huwezi kuhudhurisha nia yako mpaka ukisema na ndo usaidia ule moyo, basi uzuri useme. Kwa hiyo sehemu ya kutia nia ni moyoni.
Nia hutiwa wakati gani? Zamanuha, muda wa kutia ile nia. Nia kawaida hutiwa siku zote mwanzo wa ibada, mwanzo wa kutaka kuifanya ile ibada ndio yataka utie nia, isokuwa saumu. Saumu haikulazimu yani wewe usubiri ile alfajiri yaingia na nia utie, kwa sababu itakuwa tabu. Tukaruhusiwa kwenye saumu hata kama hujafungua, madamu imeingia ghurubi shams, baada jua kuzama ishaingia wakati wa kutia nia. Ina maana wewe Ramadhani waweza ule mwadhini akiadhini Allah wa magharibi Allahu akbar, ukasema nimetia nia kufunga kesho, tosha. Hata hujafungua wakati tayari, ile kuwa hujafungua masala mengine, lakini uzuri fungue, leta dua ya kufungua mwadhini, fungue mwadhini, ujibu mwadhini, usome dua ya baada ya kufungua mwadhini. Maana hivi ni vitu watu hawanavo. Mtu wa hamu kufunga, lakini wakati wa kufungua mwadhini yeye una himma katika kufanya sunna, lakini katika kufungua mwadhini huwata sunna. Sunna kabla ya kufungua mwadhini ulete dua, ya adhimu ya adhimu anta ilahi la ilaha illa anta ighfir dhanba alazim fa innahu la yaghfiru dhanba alazim illa alazim. Sunna, piga bismillahi kisha ndo ufungue mwadhini, na usisahau kujibu mwadhini, maana wafungao na kujibu mwadhini vitu tofauti. Aona akifungua mwadhini, baba we, kuna sambusa pale zitakwisha. La, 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 usisahau kujibu mwadhini. Hakuna katika sharia kwamba ni sunna ukifungua mwadhini usijibu mwadhini. Fungua mwadhini na mwadhini jibu. Usiwe kama ule bwana mmoja. Kuna bwana alikuwa yeye akiadhini. Sasa Ramadhani akiadhini, akimaliza, akija jamaa washamaliza vyote. Nyi hamuelekei na mimi wafungulisha nyinyi mwadhini. Kisha ikabidi sasa mwanzo apige yeye kisha ndio adhini. Jamaa akamwambia, vipi bwana we bwana, we adhini, sisi tutakuwekea. Akaona hapa nikiadhini, na yeye alikuwa kwa mashallah akiadhini, wale watu watamtwite kuvuta, avute adhana mkoyongo. Akaona bwana, haya mambo ya kuvutavuta ndo yananichongea mimi nikose kufungua mwadhini. Kwa hiyo akafanyaje? Akapiga Allahu akbar mbili mbili ashhadu an la ilaha illallah mbili. Akaona ngoja mpige shortcut. Kila moja akaleta moja, asema na ya pili. Wewe bwana, wewe adhini, tukua chako weka kibulani. Kwa hiyo ni sunna ufuturu, kisha ujibu mwadhini, kisha ulete dua baada ya mwadhini, Allahumma laka sumtu wa ala rizqika aftartu wa bika amantu wa laka aslamtu wa ilayka anabtu dhahaba adh-dhama wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allahu ta'ala ya wasi'a al-fadli ighfir li. Allahumma ajirna lis-siyam wa a'inna alayhi wan-nasu niyam wa a'tiq riqabana wa riqaba abaina wa ummahatina minan nar. Baada yake tia nia ya kufunga. Yatakuja tuelezee, kuna masala muhimu tutataka kueleza katika nia ya kufunga. Kwa hiyo zama zake, wakati wa kutia nia siku zote huwa ni mwanzo wa ibada. Mimi nataka kutawadha, pale naosha uso, iwe mimi lengo la kuosha ule uso ni kwa ajili ya kuondoa hadathi. Kwa hiyo waweza wewe pale waosha uso pale umetukua maji, nawaitu rafa alhadath au nawaitu alwudhua lisalah au nawaitu tahara lisalah, au Kiswahili nimenuilia kuondoa hadathi. Narejelea tena, si lazima useme, lakini ni lazima iweko katika moyo wako wakati wa wewe kuosha, waosha kwa lengo la kuondosha hadathi. Kwa nini nikasema ni lazima iweko lengo hilo? Sababu kuna wakati wewe waosha uso si kwa ajili ya kutawadha, au sio?
Kwa hiyo tutajuaje kwamba sasa watawadha na sasa waosha tu ni uso? Ile nia ndio itafanya nini? Itatofautisha. Tumefahamu hapa. Kadhalika wakati wa udhiya ni sunna katika Uislamu, ikiingia Idi ya mfungo tatu, ikifika tarehe 10, Muislamu kudhahi, kuchinja. Udhiya, kudhahi maana yake ni kusacrifice. Hii sunna iliwekwa na baba wa mitume Nabii Allah Ibrahim wakati alipokuwa ataka kumtinda mtoto wake Ismail. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona ukweli wa Nabii Allah Ibrahim akasema, wafadainahu bidhibhin adhim, tukamkomboa kwa kichinjo kilokuwa kikubwa sana. Yani aliletewa kondoo la kisawa sawa alichinje. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja na yeye alikichinja, na hakutosheka, akachinja akasema, Allahumma hadhihi udhiya, na e Mola, hii ni udhiya, nimemchinjia kila yule ambaye kwamba ameamini utumi wangu na hakuwa na uwezo wa kuchinja. Allahumma salli wa sallim alayhi. Angalia namna gani anavyotupenda, namna gani anavyotusikitikia. Kweli mtume kama huyu leo ni mtu wa kukaa asiwe hata na nafasi ya kuweza kukaa kumswalia, kukaa kumsikiliza sifa zake. Yuwadhahi, hasemi kwamba huyu ni wa Fatima au huyu ni wa Ibrahimu mtoto wangu amekufa kijana mdogo. Haa, wa umma wangu, kila aloniamini mimi, lakini hakuwa na uwezo wa kuchinja, basi mimi namchinjia. Udhiya ni sunna muhimu sana, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika fadhila zake alituambia huja siku ya Kiyama uzito wake ule mnyama na ngozi yake na kwato zake na pembe zake zikatiwa katika mezani ya mema yako. Kitu umechinja we mwenyewe, ukala we mwenyewe, na ikawa ukapata faida, sababu ulimfuata tu Mtume. Sasa huu udhiya huchinjwa kuanzia siku ile ya Idi, siku ile mwezi ukifuata mpaka tarehe 13 imalizike, ndo humalizika siku za udhiya. Sasa udhiya waweza kutia nia wewe kuanzia mwanzo wa mfungo tatu, ukasema huyu mbuzi huyu ni mbuzi wangu wa udhiya, tosha. Siku ile akichinjwa si lazima tena kutia nia. Sio mchinje kuanzia mwezi kwanza, kuanzia mwezi kwanza wewe waweza kuainisha ukasema huyu mbuzi huyu ndo mbuzi wangu wa udhiya. Sasa siku ya kuchinjwa imetosha nia ile. Na ni uzuri ule mwenye kuchinja atakaye kuchinja ikiingia mfungo tatu asikate kucha wala asikate nyele mpaka baada ya kufanya nini? Kuchinja. Kwa sababu vile viungo, vitu vyote uliokuwa navyo wewe mwilini vaingia katika uzito. Ukijipunguzia wapunguzia uzito wewe. Kwa hiyo udhiya ni sunna, na ni sunna wakati wa kuchinja utie nia, lakini nia yake hailazimu pale pale wakati wa kuchinja. Ikiwa hujatia utatia wakati ule. Na udhiya yatakiwa mtu achinje kondoo mwenye mwaka mmoja kwenda mbele au mbuzi mwenye miaka miwili kwenda mbele. Kondoo mwaka mmoja utosha, na hapa utajua kwamba katika sharia ya Kiislamu kondoo ni bora kuliko mbuzi. Yaani atindao kondoo hupata fadhila zaidi kushinda atindao mbuzi. Ingawa watu hawapendi kondoo, kwambia kondoo una maradhi. Kondoo hana maradhi, kondoo huchimbua maradhi. Yaani wewe ukiona maradhi ukila ule kondoo utayaona sasa yatoka yale maradhi mwilini. Kondoo ni siha, kondoo ni afya. Lakini wengine wakwambia mimi hunitia baridi yabisi, ye mwenyewe ana baridi yabisi. Kondoo hatii baridi yabisi. Kondoo ni tiba mzuri sana. Sasa kondoo akiwa na mwaka mmoja yatosha, Lakini kila akiendelea mbele, ukipata la mwenye miaka 5 hivi zuri zuri, lile ndo bora zaidi. Mbuzi ni miaka 2 kwenda mbele, na si uzuri kutinda mbuzi alokatwa mashikio, alokatwa mkia, ambaye kipofu jicho moja, sababu kula kwake pia atakuwa akila sampuli sampuli. Alo arjaun, alovunjika mguu pia si uzuri. Kila ukipata mwenye afia ni bora. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia saminu dhahayakum, wanonesheni wale udhiya wenu, yani tafuteni udhiya ilonona nona. Kwa hiyo katika udhiya nia waweza kutia kuanzia mwanzo wa mfungo tatu. Kadhalika katika zaka, kutoa zaka si lazima utie nia pale wewe watoa. Waweza mathalan wewe zaka zako mathalan una 100,000, sawa? 100,000 robo la ushri ni ngapi? 2500, sio? 2500 ndo wastahiki utoe kwenye 100,000. Sasa ile 2500 ukasema hii ndio zaka zangu, kaiweka kando, ili hii zilizobakia elfu ngapi? 97,500 mpate kuzitumia. Sasa hizi siku utakao kutoa ya kulazimu tena utie nia? Kwa sababu wakati ulipoziweka kando ulizitilia nia kwamba hizi ndio zaka. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri? Na ndio uzuri utenge zile zaka mwanzo weke kando kisha utumie. Ukazidisha.
Kwa mwaka ikawa ni zaidi ya hiyo pesa. Tuseme mimi nimeweka 2500, nikapata zaidi, pata zaidi.
Wajua ikifika mwaka zaka, ukifika mwaka yatakiwa ucount mali yako. Wajua zaka ni kiwango, zaka ni kiwango. Kile kiwango chikifikia, ina maana sasa sharti ya zaka ni mwanzo kukamilika kiwango. Kiwango tuseme, tukisema ni 100,000, ina maana ukiwa 100,000 nayo kuanzia sasa isipungue mpaka mwakani iwe ile 100,000 na zaidi unayo, ndio utai count. Lakini mathalan mimi nimeanza biashara leo kwa 30,000, na kwa mfano tukasema 30,000 bado haijafikia kiwango cha zaka, kwa sababu kiwango cha zaka nafikiri sasa kuanzia kwenye 37, 36, sababu ni fedha gramu 585. Sasa yategemea gramu moja ya fedha ni bei gani. Tuseme kwenye hiyo 39, 40, 36, 39 mpaka 40. Sasa mimi niko kiwango nilonacho ni less than 30. Nimeanza biashara na 20,000 Januari, nimeenda nayo mpaka imefika Januari, bado niko kwenye 20, 25. Lakini nimeenda nayo ikifika Januari, mwezi wa pili ni Februari, mwezi wa tatu Machi, sio? Machi mali mashallah nimekundukiwa imefika 50,000, imeshaanza kufika kiwango. Sasa na sianzi kwamba mimi nimeanza Januari, kiwango kilifika kwenye mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu. Sasa kuanzia mwezi wa tatu madamu haitopungua, tumesema kiwango maximum tumefanya ni kiasi gani? 36,000 roughly hiyo tumeipa kwamba kwa kukisia 36,000. Yani mwezi wa tatu nimefikisha 36,000. Sasa muhimu zisishuke hapa kwenye 36,000, zapanda tu, zapanda, zapanda, zapanda. Ikifika mwezi wa tatu mwakani ndo nitakaunti mimi nina kiasi gani. Tumefahamu? Lakini nimepanda, nimepanda, ikifika mwezi wa nane zimefika mpaka 30,000. Isha Ondosha kwenye zaka. Tupo ndo ukaona yule asotoa zaka ana vikwazo vikali sana, sababu jambo dogo huondosha zaka, jambo dogo tu kuondoshea zaka. Ulikuwa nao mara bopo kaanguka. Sio umempa mtu deni. Ukimpa mtu deni wahesabiwa bado ni za nani? Ni zako. Bado ni za nani? Ni zako. Upo umempa mtu deni milioni 2, sema ukikount na zile milioni 2 lazima uzikaunti katika kuzitolea zaka. Ila tu naona nimekuwa nazungumzia masala ya zaka leo, ila tu itategemea yule uliompa. Ikiwa ni mtu amekwambia nipe milioni 2, siku yoyote, wakati wowote, saa yoyote, ukizitaka nitakupa. Ikifika time ya kutoa zaka lazima uzitolee. Tumefahamiana hapo? Sangine wewe waweza kumpa mtu deni, ule mtu akakwambia ni wewe tu kutaka, time yoyote, saa yoyote, siku yoyote, mahala popote, wewe sema tu mimi nitakupa chako. Ikifika wakati wa kutoa zaka ni lazima uzikaunti, ni lazima uzikaunti na zile milioni 2 utie kwenye hesabu. Sema lakini sinazo mimi. Lakini hata kama hunazo wewe, alonazo amekwambia nini? Ukizitaka utazipata. Kwa hiyo kama unazo wewe mwenyewe, lakini ziko kwa mtu mwenyewe, wewe umekoma hapa mpaka ustadh, ndua gani nisome niregeshee senti zangu? Sasa tutakwambia je, zaka zile milioni 2 zilizoko kule utoe kwenye cash money ulionayo wewe? La. Lakini fanya nini? Andika kwamba kuna zaka kule kwenye milioni 2 fulani ni kadhaa. Siku akinregeshea utoe upate kufanya nini? Ukitoa ni sawa sawa, lakini haikulazimu utoe zaka sasa hivi katika cash money yako ulionayo kutolea mali ambayo kwamba huko nayo wewe, anayo mtu mwingine. Umeona, angalia Uislamu ulivyokuwa mwepesi, angalia dini ilivyokuwa nyepesi. Pesa nzako lakini sasa nzangu kama si zangu ziwa nazitaka, sijui hata kama atanilipa. Umenifahamu? Kwa hiyo zile utazihesabu uziandikie. Sasa zikiketi kwake miaka 3, miaka 4, ujue wewe zile milioni 2 zina zaka zake. Kila mwaka utatolea, kila mwaka utatoa. Sasa ni milioni 2. Bila shaka ukitoa zaka kwenye milioni 2 utatoa kila milioni 1 utatoa 25,000, si ndio? Ha? Kwa hiyo 50,000. Ukitoa mwaka huu 50,000, kule zitakuwa milioni 2 imepungua elfu ngapi? 50. Na mwakani hufanyi tena hesabu ya milioni 2, kwa sababu milioni 2 kule 50 si zako, za nani? Za maskini. Kwa hiyo utafanya hesabu milioni 2 kasoro elfu ngapi? 50. Tumefahamu? Ukikaa mwaka wa tatu utafanya hesabu milioni 2, yani laki moja, milioni 1 na laki 9, si ndio? Namna hiyo. Kila ikikaa wapunguza wewe, kila ukikaa wapunguza, kila ukikaa, sababu si zako, si zako zile, ni si haki yako. Ndio ukaona wakati wewe ukivuna mahindi, ukivuna mtama, hufai kwenda kuuza mahindi mpaka uyadhamini, kwa sababu kila hindi wewe na maskini mwafanya nini? Mwashea. Wewe wakati mimi nina shamba langu la mahindi, sawa? Mahindi zaka zake, mahindi, mtama, kunde, maharago, mchele, zatofautiana na zaka za mali, sababu kule kuna mambo mawili, kuna kupanda kwa gharama na kupanda bila ya gharama. Kuna watu wako sehemu za neema, yeye akisumua mahindi yuweka tena mahindi mingine, ardhi yao ina rutuba, mivua mingi. Lakini kuna kwetu huku shati uweke ng'ombe, baada ya ng'ombe uzenge na maji, ulete mabomba ya maji ya.
Kwa hiyo ni gharama, si gharama? Siku hizi kumekuwa kuna fertilizer, siku hizi kuna mbegu mpaka ufanye nini? Ununue. Hizo zote ni gharama. Insuqiyat bimaunatin nisfu al-ushr, badala wewe gunia 10 utoe gunia moja, gunia 10 utatoa nusu gunia. Sasa shamba lako la mahindi hili, mahindi tele, tutakuombea haya mahindi haya, wewe kama mkulima tufanyie khars, tufanyie tathmini, yaweza kutoka ni gunia ngapi hapa? Kwambia hapa mimi nikiwa nimekosa ni gunia 20. Kwa hiyo gunia 20 na haya mahindi yamepandwa kwa kutumia gharama ya gunia moja la maskini. Katika haya mahindi si ni gunia 20 umesema, bado ni mahindi yale ya kuliwa, hayajakuwa mahindi makavu, lakini wasema yakikauka yatakuwa ni mahindi gunia ngapi? 20. Tutakwambia katika gunia 20, maadamu umetumia gharama wewe ni kutoa ni gunia moja, sababu nisfu al-ushr, 10 nusu gunia na 10 nusu gunia imekuwa ni gunia ngapi? Moja. Sasa gunia lile moja itakubidi wewe udhamini, unene dhamana ya gunia lile moja ya maskini ni kwenye shingo yangu, ili wewe upate nafasi ya kufanya nini? Kuuza. Ukishakuidhamini kwenye shingo yako, ina maana maskini hawamo tena kwenye haya mahindi yako. Wewe ni muhimu utafute mahindi uwape nani? Maskini. Tumefahamu hapa? Tumefahamu. Lakini bila hivyo sio aje mtu auza atakayokubakia atawapa maskini, la, sio atakayokubakia wewe. Kila tembe moja kuna maskini yuwashare na wewe, kuna haqullah. Ndipo pale nikakwambia ile 100,000 kila shilingi kuna haki ya nani? Ya maskini. Lakini pale unapotoa 2500 kaeka kando, ni kwamba sasa katika hizi 97,500 maskini hawashei na wewe. Tumefahamu hapa? Ndo tatizo la mali ya zaka. Mali ya zaka hayawezi kuwa ni yako peke yako, ila wakati utakapokusha kuitoa ile haki yao. Nikupe mfano mwingine. Mbuzi huanza kiwango chake ni mbuzi 40, ng'ombe ni 30. Mbuzi huanza wangapi? 40. Una mbuzi 40 wewe, umenunua Januar, mpaka Januar wale mbuzi ni 40 au ni mbuzi 80, maanake mbuzi kiwango cha pili ni 121. Mbuzi 40 yastahiki wewe utoe mbuzi wangapi? Mbuzi mmoja. Sasa umeanza kununua mbuzi Januar, imefika Januar, tukwambia maskini wa kudai mbuzi mgapi? Mmoja. Mbuzi upi wanayekudai? Kila kwenye mbuzi washea na wewe, hufai kuuza pale mbuzi mpaka utoe huyu wa maskini, ndo tutajua hawa walobaki ni wako. Mbuzi wangu wako, lakini alokulazimisha ni huyo alokupa hao mbuzi, Mola wako. Kwa hiyo kila mbuzi pale maskini ana share yake. Kutokuwa na share, toa, sema hili beberu au huyu kinachokiinukia hichi, hii ndo ya zaka ya maskini. Ng'ombe ni hivyo hivyo, hufai kuuza mpaka uweke kando, seme we uza ng'ombe iko nyingi, taangalia yoyote. Hakuna taangalia yoyote, angalia kuanzia sasa uweke kando. Lakini wenye mbuzi, wenye ng'ombe hawataki kuyasoma masala kama haya. Wenye mashamba ndio kabisa hawataki kuyajua. Sasa kwenye zaka pia si lazima kutia nia pale pale wendao kumpeleka ule mbuzi. Waweza kusema tu mbuzi huyu jamanini ndiye mbuzi tutakaye kumtoa kwenye zaka. Kwa hiyo siku utakao kumtoa, nia umetia kabla ya wiki, nia umetia kabla ya mwezi, fanya nini? Tosha ile nia. Lakini baadhi ya amali zinazobakia, sio kwa hizi amali tatu, udhiya, saumu, zaka, amali nyingine yoyote lazima utie pale wakati wewe unafanya. Sio wewe umelala na mke wako kisha ukasema nitaoga asubuhi janaba. Asubuhi ukiingia choni ikawa nia ni ile ulotia kitandani, hayawi. Pale unaoga ndo utie nia, kwa sababu wewe kawaida yako kila ukiingia choni wafanya nini? Asubuhi. Kila mwenye Mwenye utu manake huwa ni ile ambaye salala ile hata asubuhi alioge, au sio? Kwa sababu watu wamezoea asubuhi hufanya nini? Huoga. Kwa hiyo tunataka tujue umeoga ni ya asubuhi au umeoga ni ya janaba. Tutajuaje? Ni ile nia. Sema mimi nimetoka nyumbani ndo msikitini kuswali. Je, yatosha ile kwa nia ya kuja kuwepo umekuwa umeswali? Swala gani wewe ukiingia msikitini utakuswali kablia, utakuswali tahiyatul masjid, utakuswali sunnatul wudhui. Kwa hiyo ile nia wakati ule ukiitia ndio itatujulisha kwamba wewe sasa waswali swala fulani. Tumefahamu hapo? Sasa katika masala ya saumu nataka kueleza kitu kimoja hapa. Saa ingine utakuta mtu miskini hukwambia, ustadh, mimi jana nimesahau kutia nia kwamba kusema kwamba kesho nitafunga. Ukimuuliza ulikula dako, mwambia nakula mashallah, tena jana wali na kirori na nyama ya kukanga na solola. Sasa wewe umekula zote hizo kwa nia gani? Hebu niambia. Alikuwa nataka kufunga. Sasa hiyo haiyatosha tu kwa nia. Amekula daku na bado hajatia nia, sijui au watu hula pengine wao kwao hula daku kila siku. Sisi twamuiwa mtu yote kwambia nini unariahi? Jana nakula daku. Utajua kwamba kula daku maana yake kwamba asubuhi alikuwa lengo lake kufanya nini? Kufunga. Yaani nikwambie kwa lugha fupi na ya kueleweka, muhimu isikupitie katika mawazo yako kwamba mimi kesho si fungi, kwa sababu hakuna Muislamu mwenye imani kamili iwe usiku wa Ramadhani hana nia kesho kufanya nini? Kutofunga. Huko Muislamu namna hiyo mwenye imani yake sawa sawa. Kwa hiyo madhumuni ya nia, ukutia nia usiku, ni kwamba isikupitie katika mawazo yako kuwa kesho wewe hufanya nini? Hufungi. Sasa mtu mathalan meingia usiku akasema, mimi bwana leo saumu imenisumbua sana, kesho sifungi. Je, afaa kubadilisha hii nia aseme kesho nafunga? Bila shaka ni kinyume na swala. La vingine, mtu amefunga sawa, mtu amefunga, sasa wallahi nimechoka bwana, mimi nenda kula bwana, mimi naenda kufanya nini? Kula. Akitoka akifika nyumbani mke wake, mume wangu bwana, au baba usile bwana, jikaze. Ha basi. Je, kule kusema mimi bwana basi nenda kula, ilikuwa somo yake imetanguka? Mpaka uitangue. Kinyume na swala, kiwa wewe waswali, taswali baadaye, nswali baadaye niendelee, automatically ile swala ishatanguka. Wamngojea mtu useme akipiga honi ule bwana, manake hana subra. Akifika hapo akipiga honi bwana, akipiga honi naambieni mimi nitavunda swala. Akipiga honi yenyewe ishavundika, haingoje wewe kuivunda. Bal ile kusema akija fulani nitavunda swala yavundika kuanzia hapo, ndio itakuja hapa katika shuruti nia. Kadhalika jambo la tano, kaifiyatuha, namna ya kutia nia. Nia hutiwa vipi? Nia hutofautiana kwa kutofautiana kile chenye kunuiliwa. Ikiwa swala utatia nia ya kuswali, ikiwa nkufunga utatia nia ya kufunga, ikiwa nkuhiji utatia nia ya kuhiji. Shurutuha, hii nia ina sharti. Sharti ni kitu gani? Sikia sharti za swala, sharti za kufunga, sharti za kwenda hija. Sharuti, hichi kilima cha sharuti. Bwana he, yule bwana ana masharti mingi. Haya masharti, kilima cha sharti nini? Sharti katika lugha ya Kiarabu, ma yajibu taqaddumu ala shay wastimraruhu fihi, ni kitu chochote ambacho kwamba kimewekwa kabla ya kukifanya kile kitu na ndani ya kile kitu kiwemo. Huambiwa sharti ya kupata kazi Saudia uwe na CV, manake kabla ya kupata kazi uwe na Je, ukiwa ndani ya kazi ile CV haitakikani tena? Ha, na pia iweko ile CV. Upo? Ma yajibu taqaddumu ala shay, ni sharti, ni kila kitu ambacho kwamba cha lazimu kupatikana kabla ya kile kitu, wastimraruhu fihi, na kiwemo ndani ya kile kitu. Mwambia sharti ya kuchukuliwa kuwa wewe uwe polisi uwe huna ukimwi, maana ukiwa polisi ndo wafaa kuwa nao. Muona, yani kabla huyawa polisi uhakikishe wewe huna nini? Huna ukimwi. Na maana kwamba na ukiwa polisi pia atakiwa uwe huna ukimwi. Sharti ya swala ni kuwa na udhu, maana kabla ya swala uwe wewe una nini, na ndani ya swala uwe nao. Umefahamu? Sasa sharuti ya kunuilia alislamu, sharti ya kwanza uwe Muislamu. Kabla hujatiania hakikisha wewe ni Muislamu, sababu kafiri si ahli linia, asokuwa Muislamu si ahli ya nia. Kadhalika sharti ya nia atamyizu, yani wewe ujue. Mtu asema nawaitu rafa alhadath au natia nia kutawadha. Ukimuuliza kutawadha nini, mwambia kutawadha, tawadha nkula skirimu. Wewe hata ulifanyalo hulijui. Shati uwe ni mumayiz, waweza kupambanua kitu. Kwa hiyo haiwezekani utie nia ikiwa kile kitu hukijui, ila hukubaliwa kumtilia nia mtoto kwa ajili ya kumfanyia tawafu kwa dharura, lakini yule mtoto mwenyewe hajui maana tawafu nini. Wewe mwambie sema nimetia nia tawafu, mtilie wewe. Kadhalika mali ya mtoto akiwa na zaka, madhehebu yetu sisi ya Imam Shafi, mtoto mdogo mali yake yakikamilika, mali yakifikiwa na kiwango, hatuangalii kwamba huyu ni mtoto mdogo, sababu sisi tuangalia mali, hatuangalie umri. Sisi maskini hajui umri, maskini yajua nini? Mali. Kwa hiyo kuna mtoto mathalan ni mdogo, amerithi mali kwa mzazi wake, yale mali ni kiwango cha zaka, yakipitiwa na mwaka ni lazima yale mali yafanye nini? Yatolewe zaka. Sasa tumezungumza katika ibada yoyote ni lazima kutiwa nini? Nia. Na tumesema katika sharuti ya kutia nia ni huyu mwenye kutia nia awe ajua lile alitilialo nia. Mtoto ajua maana kutoa zaka na ana mali ya kutolewa zaka, nani atamtilia nia? Yule anayemsimamia yale mali. Tumefahamu hapa. Kadhalika alilmu bilmanwi, kujua kile ukitiliacho nia ni kitu aina gani. Kukuuliza wewe, wajua kuswali? Mimi sijui kuswali kabisa. Basi ufai kutia nia ya swala, sababu lazima ujue kuswali ni nini, ndio tukwambie tia nia ya swala. Kadhalika adamu litiyani bima yunafiha, sharti za nia ni usifanye jambo ambalo kwamba ni kinyume na ile nia. Mathalan, katika mambo yenye kutangua udhu ni kugusa tupu, au sio? Sasa wewe hupiga gita, si huyu wajua lugha ya kupiga gita. Wewe upiga gita na huku na waitu rafaul hadath, mmenuilia kuondosha hadath. Huondosha hadath mwanzo ondosha na mkono. Hupo? Kama wewe hupo, basi wewe pia hupo, hufai kutia nia wewe. Yaani umejishika tupu yako, tupu ya mbele au tupu ya nyuma, na huku atia nia na waitu rafa alhadath. Haya, sasa wewe hela hadathi hiyo itaondoka hiyo, na wewe ushishie kitu cha kuvunda ile udhu. Upo? Ndio akasema wa adamu litiani bima yunafiha. Sharti za kutia nia, usilete jambo ambalo kwamba lapingana na ile nia uitiao. Kadhalika adamu ta'liqi qat'iha bi shay, usiseme, usifungamanishe kama mfano tuliopiga, mimi naswali lakini jamaa akija nitavunja swala, haifai. Mimi natawadha, jamaa akitokea nitaacha udhu, haifai. Ila swaumu, Saumu haidhuru, kwa sababu saumu ni ibada strong. Kadhalika hija. Hija pia ukasema mi bwana ikitokea kadhaa bwana nitaachana nayo, mpaka uachane nayo ndo huvundika. Na saumu huwezi kusema mi bwana ikinizidi nitakula, haivundiki mpaka ule. Haivundiki saumu kwa nia mpaka ule. Ya sita, tahaququl muqtadhi, ni kuhakikisha kwamba wewe wahitajia kutawadha. Kwa maana gani? Mathalan, hivi sasa bila shaka wengi tulioko hapa darasani ni kwamba tuna hakika tuna udhu, kisha wewe ukasema wacha nikatawadhe. Tutakuuliza, watawadha kwamba huna udhu au watawadha kwamba unao? Hata sijui, udhu wako hausihi. Jua sasa wewe utawadha vipi? Ule atawadhaye si amekwenda kwamba yeye anuilia kwamba yuaondosha hadathi, ni kwamba maana yake hana nini? Hana udhu. Sasa wewe hujijui unao au huna. Twakwambia mwanzo hakikisha unao, nafanya tajididi. Sina, natawadha kwamba mimi sina udhu. Mi hata nitawadha tu, kama nao nao, kama sina itakuwa 2 in 1. Lazima tahaququl muqtadhi, uhakikishe kwamba wewe una hadathi. Hufai kutawadha, ni akiba. Kama alikuwa sina basi nitakuwa, hakuna akiba. Sonye kizwa cha Juha, Juha aliswalisha watu akapiga, na yeye ni imamu, akapiga shuzi likasikiwa kwa sauti mwenyewe akaendelea vile vile, sami Allah, hakuvunda swala. Jamaa huku maamuma vipi huyu ameachia mzinga wa kisasa bwana, na yuendelea na swala kimya. Akimaliza akainuka, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, maashara alhadirin, najua mwajua tukio lilotokea, lakini msibabaike, mi kawaida hutawadha mara mbili, moja huweka akiba. Yani yeye utawadha mara mbili, udhu mmoja ni standby, spare tire hiyo. Mwambia msibabaike, mimi udhu nao miwili, ule mmoja umetanguka automatically, hizi ni two phase. Ikizima hii ya waka hii, la haula wala quwwata illa, hakuna hiyo. Kwa hiyo lazima wakati wewe watawadha kwamba una hakika kwamba wewe huna udhu. Maksuduha, lengo la udhu nini? Lengo la nia ni kwa nini yekwe nia? Asema tamyizul ada anil ibada, tupate kujua. Na upiga sana huu mfano kwa sababu na nyinyi mlioko msikitini isiwe kwenu ni hilo. Hapa tutamjuaje alokuja kumngojea mtu? Tutamjuaje alokuwa alokaa kwa ajili ya darasa? Tutamjuaje ambaye hana sehemu ya kwenda? Tutamjuaje ambaye kwamba amekaa ni itikafu? Nia. Bwana wewe kwa nini uko hapa? Amekaa itikafu na nasikiliza darasa. Bwana mbona uko hapa? Amsubiri rafiki yangu atoke. Si kweli? Hao wote wako msikitini. Huyu atapata thawabu alopata huyu? Huyu amenena yeye amekaa hapa ni itikafu, amekaa msikitini kwa ajili ya itikafu na yuwasikiliza darasa. Huyu niko na rafiki yangu, niko na mwenyeji wangu, maana yeye ni mgeni, niko na mwenyeji wangu. Sasa mwenyeji amekuwa msikitini, mimi mfanye nini? Imebidi na mimi niye. Lakini wewe msikitini umeketi ni itikafu, mmekaa ngoja yeye. Kweli huyu atapata thawabu za itikafu? Kwa nini asipate? Hako msikitini? Sababu hakutia nia ya itikafu. Umeona sasa? Lengo la nia ni kutofautisha ibada na ada. Mathalan, wewe siku ya Ijumaa umeingia chooni ukaoga, mimi nikakuuliza mapema leo? Naoga tu, ulikuwa nasikia jasho. Kweli wewe umepata thawabu za kuwa umeoga josho la Ijumaa? Mwingine mapema, mimi siku ya Ijumaa huoga mapema. Wote watoka kuoga, lakini huyu ameoga kwa ajili ya Ijumaa, huyu ameoga kwa ajili ya jasho. Siku ni ya Ijumaa, lakini huyu ameoga kwa ajili ya Ijumaa, huyu ameoga kwa ajili ya jasho.
Je, huyu atapata thawabu za Ijumaa kama alopata huyu? Ha? Kwa nini asipate? Lilomkosesha yeye thawabu nini? Nia. Kwa hiyo ndio nia, malengo makubwa yaliyowekwa na sharia mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atangaze innamal a'mal, amali zote, ibada yoyote, kheri yoyote huzingatiwa nia. Jitahidi ufanyapo, sio useme mbona bwana umempa shilingi 10, niomba mbe nimetoa sadaka. Amekuomba umempa, hukutulia nia yoyote. Na ndio tukaelezea wiki iliyopita yule sahaba Yazid na Maan, mtoto na baba, Mtume alimwambia laka ma akhadta ya Yazid wa laka ma nawaita ya Maan, wewe umepata thawabu ulo hicho ulokitukua ni chako, na wewe umepata thawabu wa kile ulokuinuilia. Umeona nia, nia. Kwa hiyo nia ni kitu mtu asikwambie bwana mwenyewe Mwenyezi Mungu ayua, si muhimu kutia nia. La, yeye ndo anatuambia sisi tutie nia. Yeye ndio hata katika Qur'ani akamwambia Nabii Allahi Musa, aqimi salata lidhikri, ukisimamisha swala simamisha kwa ajili yangu, yani we nia yako ni mimi. Ndio katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia thalathatun tusajjaru bihimun nar, watu watatu, awwalu man tusajjaru bihimun nar. La ilaha illa Allah. Hawa watu watatu ndio watu wa kwanza ule moto utasumbiwa. Wa kusumbwa, kusumbwa ni kuwashwa, yani ule moto utawashiwa wao mwanzo, hawa watu watatu. Watu hawa watatu, mara nyingi mimi nikizungumza hii hadithi nasema lau kamuuliza mtu atakwambia oyo wa kwanza ni Ibilisi, wa pili ni Firauni, wa tatu ni Abu Jahl. Lakini la, hawa watatu wote ni watu ambao kwamba wewe ukiwaona hakuna watu wazuri kama wao, kwa kuwaona hakuna kama wao. Haya, mtu wa kwanza ni mtu ameuawa katika vita baina ya Waislamu na makafiri. Kuna mtu mzuri kama huyo? Huwa kwenye jihadi, lakini ndio wa kwanza kuingia motoni. Sababu atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe umefanya nini katika afya yako? Mepigana mpaka nkauawa. Kamwambia, mrongo wewe, ulipigana watu wa kusifu fulani shujaa, haogopi bwana, yule akishika panga harudi nyuma, yule akishika jiwe harudi nyuma, ili watu wakusifu. Kwa hiyo ma aradta iyaya, wewe hukufanya kwa kutaka kwa ajili yangu mimi. Ona nia, ibada hiyo, sura ya ibada, lakini imekosekana hakika ya ibada. Ndio tukasema malengo ni kubainisha, tofautisha baina jambo la kawaida na ibada. Amekufa kwenye jihadi, lakini ayuenda mwanzo motoni kwa sababu hakupigana kwa ajili ya kutetea jina la Mwenyezi Mungu, amepigana kwa ajili ya kupata sifa kwa waja. Unaona? Aletwe ustadh, ulifanyia nini elimu? Nilikuwa na darasa kila siku Shibu. Subhanallah. Ha? Kuna darasa Jumaa ngapi na Jumaa ngapi? Jumaa nne, Alhamisi, Ijumaa. Toa mada hapo, watu walikijaa msikitini. Mimi sikulala ya Rabbi, nikitumikia dini yako. Mwambia kadhabta, Mwenyezi Mungu atakwambia mrongo. Wewe ulifanya watu wakusifu, ule darasa lake. Waweza ukiwaendesha gari waweza kupiga breki ukimsikia uzungumza kwenye redio. Ikiwa hupika chakula huungua na maneno tamu. Ikawa zile sifa ndo zikufanya wewe ufanye madarasa. Ingawa hakuna kwenye hadithi haikutaja mwenye darasa. Mimi napenda naopeja ni mfano.
Kwenye hadithi imetajwa mtu husomesha watu Qur'ani. Mtu kazi yake husomesha watu Qur'ani ana al-lail wa atrafa an-nahar, masiku na mtana, kazi yake kusomesha watu. Ya Rabb, mimi kitabu chako kilikuwa silali kwa kufundisha watu Qur'ani, nilikuwa saa zote sina nafasi. Wanafundi saa hizi, wanafundi mmewasomesha ule mtaani, ukiuliza hakuna mtu ambaye kwamba si mwanafunzi wangu. Mwenyezi Mungu amwambie kadhabta, mrongo, hukusomesha kwa ajili yangu mimi, ulisomesha uambiwe kwamba wewe ni hodari wa Qur'ani. Qara'ta liyuqala laka qari, ulisoma uambiwe ule hodari sana kusoma Qur'ani. Waqad qila laka dhalik, na hilo limesemwa kuambiwa wewe. Kwa hiyo nenda katukue ujira wako, thawabu zako kwa wale uliowafanyia, hukunifanyia mimi, motoni. Haula wala quwata illa billah. Ona, mmesomesha watu Qur'ani, miskini watu wamehifadhi, watu wako pepo ya yuu kwa Qur'ani waliosoma kwake, lakini yeye ile Qur'ani aliyowasomesha imempeleka wapi? Motoni. Tofauti nini? Hakuwa na nia nzuri. Nia, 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 jamanini, nia. Haya, aletwe watatu. Mtu Mwenyezi Mungu amempa mali, Mwenyezi Mungu amuulize, nilikupa mali wewe umeyafanya nini? Amwambie, ya Rabb, jenga misikiti mimi, hakuna mahala utapita hakuna msikiti, na nikakutilia majina yangu haswa ili wewe ujue. Maanake kama Mungu hajui mpaka umtilie na jina lako. Sikutosheka ya Rabbi kujenga msikiti ili nikuhakikishie kama mimi mmejenga kwa ajili yako wewe, na jina nkaliita jina langu. Mwenyezi Mungu amwambie, mrongo, hukufanya hilo ila watu wapate kusema kwamba wewe jawadi. Mashallah, ule ufanya ule ana misikiti, ulipa maimamu, ulipa walimu, ana madrasa, ana nyumba za mayatima, ana mambo ya kheri tele kwa tele, huona raha kusifiwa. Na asomsifu bwana, ule ni adui yetu bwana, haoni hizi kheri mfanyazo. Kuna watu wa wakali, lau ukitaja mahala, mashallah, hapa tuna fulani fa'ilul khair, umefanya kadhaa, ule hakunitaja mimi, una wivu na mimi. La, wewe lakini umefanya utajwe, umefanya umfanyia yeye. Kuna wengine wakitajwa huona aibu, wameaziriwa yeye, na huinuka akaenda kumtuza ule mtaa yao piga alfu. Na kuna watu wakijua kwamba hapa kuna fulani nikimsifu basi nitapata tenga, basi tamsifu sifa tazo nazo, miskini. Lakini hii ni sunna, sunnatullahi fi khalqi. Hakuna maisha aloishi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila ile silsila yaendelea. Kuna wapendao kina Sayyidina Abubakar, wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtighaa wajhi rabbihil a'la wala sawfa. Huyu ni Sayyidina Abubakar. Wengine kina Sayyidina Ali na Sayyidatuna Fatima, la nuridu minkum jazaan wala innama nut'imukum liwajhi llah. Bas khalas, mimi nimekupa, hey, we nenda, mimi sikukupa mbebe, mimi nimetoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kuna kina Abi Sufyan wako kina Abi Sufyan. Hii Abi Sufyan alikuwa apenda kujulikana. Wakati wa Fathi Makkah, Sayyidina Ali alimwambia Mtume, ya Rasulullah, inna Aba Sufyan yuhibbu an yakuna lahu makanatan fi qulubi nnas. Abu Sufyan anapenda kujulikana, faj'al lahu makana. Mtume akanena, man dakhala dara Abu Sufyan fahuwa amin. Sikuwa Abu Sufyan ana cheo kikubwa katika Uislamu kuwashinda Sayyidina Umar na la, lakini lapenda kutajwa. Haya, ni kazi yenu kupenda kutajwa. Kuna watu maradhi yao ni kutajwa, wapenda, na usipomtaya husikitika, na ukitaya fulani imefanya na yeye ataka kuionesha na yeye imefanya. Haula, nyi mfanyia ama mfanyiao hayui, wataka kumjulisha.
Ukipenda kutajwa utakwenda kuambiwa, tukua hakika utakwenda kuambiwa na Mwenyezi Mungu, nenda katukue ujira wako kwa hao uliokuwa ukiwafanyia, wewe hukunifanyia mimi. Nasallallahu salama wa afia. Al-Imam Ali Zainul Abidin maarufu alikiitwa As-Sajjad. Leo mtu ataitwa Sajjad hata kusujudu swala ya faradhi hasujudu. Huyu Sajjad maana yake alikisujudu kwa siku raka 1000, ndo akaitwa As-Sajjad, mwenye kusujudu sana. Taka ule kijana chako muitao Sajjad, mwambie maana Sajjad, huyu aliitwa Sajjad, swala za sunna tu ilikuwa raka 1000 akiswali, ndo akaitwa As-Sajjad, apenda kusujudu sana. Wewe hata ya faradhi usujudu. Huyo al-Imam Ali Zain al-Abidina wakati wake yeye kulikuwa watu usiku, mtu asubuhi akiinuka kwenda msikitini huona mfuko na chakula ndani. Hey, chakula chatoka wapi? Jirani umeniletea chakula wewe? Yule jirani, hata kwangu kimeletwa. Kile wakiketi wakimwangalia wakimtunda, manake leo akija saa 5, kesho atakuja saa 7, kesho kutwa huja time tofauti tofauti. Nani huyu? Nani huyu? Nani huyu? Kila mmoja hamjui Madina, kila mmoja. Siku amekufa, siku ya kwanza jamaa ngoja za kula hakuna kitu. Siku ya pili hakuna kitu. Siku ya tatu, kumbe ni yeye miskini. Angalia, mpaka kufa ndo watu kujua kwamba hii ni kheri aliyokuifanya ni huyu alokufa, manake haiendelei tena. Wale waliokuwa wakimuosha walimuona ana mifuo, yani ana alama mistari kwenye mabega, wakashangaa huyu alikifanya kazi ya kuteka maji. Wakaulizia alikuwa na kazi gani huyu, mbona ana alama huku? Akaambiwa usiku kwa ile magunia akiyabeba kupeleka majumbani, kazi ya usiku akiifanya. Unaona, alladhina yunfiquna amwalahum sirran wa alania. Hai siri ni wachache waifanyao, alania mashallah. Ni nadira ukasikia mtu amempa mtu, nenda kajenge msikiti mahala, mimi sitaki kujulikana, nenda kajengee, lakini tafadhali nataka ule yamini hutotaja mimi bali atatia tena kwenye gazeti fulani, inshallah ametia nia azma atakujenga msikiti mahala fulani, na akikupeka hija basi siku ya kuondoka airport atakuletea chaneli zote, huyu nampeleka hija mimi mara hii. La haula wala quwata illa hatari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anatuambia la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha kalladhi yunfiqu amwalahu riaa an-nas. Hakuna kitu kibaya kama ria. Sifanye amali kwa ria. Ria muhbit, ria hupomosha amali zako zote. Amali yako yote uliyofanya ikapomoka. Kwa hiyo nia, sahihisha nia. Mwenyezi Mungu atuambia fasahihi niyata qabla al-amali wati biha maqrunatan bil awwali. Sahihisha nia yako, hakikisha la Mungu, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukua mfano hunu, innama nut'imukum liwajhi llah. Ukilisha liwajhi llah, ukisomesha liwajhi llah, ukisaidia liwajhi llah, ukipeana liwajhi llah, ukipokea liwajhi llah, kila kitu kuwa wewe ni liwajhi llah. La nuridu minkum jazaan wala shukura. Na alama kubwa kwamba wewe hutaki jazaan wala shukura, kila asokushukuru wamfurahikia zaidi kuliko alokushukuru. Kila asokushukuru wamfurahikia zaidi. Umewatumia pesa M-Pesa watu wawili, mmoja akakwambia asante, Mungu akubariki, ule mmoja sikujibu chochote, wewe utamfurahia upi? Au bwana na utu, ona namtumia ngani, naambia asante, lile atasalala hata halina shukurani. Sasa sili wewe hukumpa kwa ajili ni yeye, umempa kwa ajili ya nani? Allah. Wewe unataka shukurani kwake yeye, haya basi utapata kwake yeye, lakini wewe umetoa kwa ajili ya Allah.
Sasa yule ambaye kwamba hakukushukuru mbora zaidi, huyu kufurisha kitwa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.